Kwa mfano wa kiwiliwili kama hua. Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Haleluya. Sauti ikasema ambayo ilisikia kutoka juu mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Haleluya, haleluya. Sihitaji watu mlioko hapa, wote mlioko hapa kuna kitu kimeshawaingia. Haleluya. Yeah, sasa kama ukiongea meno afu nafikiria shida zako, sasa hapa sio mahali pa shida, hapa ni mahali pa kutatua kila ulichonacho kiovu. Haleluya, haleluya. Sauti inazungumza na kusema, wewe nimependezwa nawe, wewe ndiwe mwanangu. Haleluya. Mungu anabidi akutambue wewe, akujue wewe ni nani. Amina. Wewe unatakiwa kujua Mungu ni nani kwako. Amen. Achana vile ambavyo mnaongeaongea, ambavyo ndani yake havizai, havina chochote ambacho kinaongeza kwenye maisha yako. Ila wewe unahitaji kujua Mungu anakutambua as who. Alimtambua Yesu Kristo akasema, nimependezwa na wewe, wewe ndiwe mwanangu. Amen. Nimependezwa na nini? Baada ya Yesu kuwa amebatizwa akatambulika. Na alipotambulika manake ni kwamba yako mambo ambayo yalitazamika rohoni na mwilini mwake, moyoni mwake, yakampendeza Mungu, na Mungu akatambua kwamba chochote ambacho hapa duniani kitafanya na kuyatimiza mapenzi ya Mungu, ndani yake kuna sifa moja ya kuitwa mwana wa Mungu. Haleluya. Sema mwana wa Mungu. Sema mwana wa Mungu. Sema kwa sauti, mwana wa Mungu. Haleluya. Unapotambulika mbele za Mungu kama mwana wa Mungu, ndipo Mungu ataanza kushughulika kwa ajili yako. Unapotambulika kama mwana wa Mungu, ndipo Mungu ataanza kutazama badala yako. Ndipo Mungu ataanza kuanza kuwaza, ataanza kuona mbali kwa ajili yako, ataanza kukujulisha, ataanza kutembea na wewe hatua kwa hatua. Biblia inasema kwamba Mungu unijulishe njia zako na mapito yako. Manake ni kwamba huyu Mungu, huyu anayezungumza kwamba Mungu naomba nizijue njia zako na mapito yako, manake anatambua uwepo wa Mungu kwake, anatambua thamani ya Mungu kwake, na Mungu anamtambua na atampa njia hiyo. Haleluya, haleluya. Wewe kama mtu mmoja ambaye unatakiwa kujua kwamba Mungu ananitambuaje, kuna vitu vingi ambavyo unavikosa kwa sababu ya kutokuelewa hapo ulipo. Unashindwa kuelewa. Unajua hapo ulipo watu wengi asilimia kama 90 hawataki kuliamini hili swala kwamba hawamwamini Mungu, wanamwamini mtumishi. Hawataki kuliamini hili. Haleluya. Hawataki kwa sababu anajua kwamba akiwepo mtumishi basi nitamwona Mungu. So yeye binafsi atamtafutaje Mungu? Amina. Na ndio maana vitu vingi kama alivyosema mtumishi kwamba tunapenda kusikiliza watu wanaongea nini. Tunapenda kutiwa moyo. Hata wakati wa dhambi unapenda kutiwa moyo. Hata wakati wa kukanywa unataka utiwe moyo. Hata wakati wa kusema unataka utiwe moyo. Haleluya. Haleluya. Mpendeze Mungu kwanza, alafu Mungu akuchague, akuweke panapo nafasi, alafu atende kwa ajili yako. Haleluya. Baba, niko mbele zako, naomba unitazame as who, kama nani. Haleluya. Haleluya. Yaani vyovyote vile unavyoona, mwanafunzi anajulikana kwa sare yake ya shule. Mimi niliposomea olevo tulikuwa tuna sweta. Zile sweta Tanzania na nilikosomea. Haleluya. Sijawahi kuona shule yoyote inayovaa rangi ile. Ile sweta, yani lese barabara ipige, ipinde pinde inyoke, yani mpaka njia nne, ndugu unaonekana kama ni mwanafunzi wa shule fulani.
Ile sweta swida italiwaza mbali kwamba na wakomesha watorokaji, sijajua, lakini utatambulika kwa ulichonacho. Matunda yanayovunwa na wewe ni majibu ya ulichokipanda. Amen. Hapa ulipo, vile ambavyo upati ni majibu ya kutokuomba vizuri. Haleluya. Hapa ulipo, Mungu kunyamaza ni majibu ya kutokuwa na Mungu vizuri. Haleluya. Haleluya. Hey, tafuta kwenye Biblia ni nani ambaye aliomba na kumsikia Mungu. Jua hapo kwa nini Mungu alinyamaza. Kuna kitu kilitokea. Mungu hakunyamaza tu bila sababu. Sasa wewe kama wewe unajitazama ndani kama nani? Unatakiwa kusimama kama nani ili Mungu aweze kutenda ndani yako? Tunakosea kwa sababu hatuelewi tunapoelekea. Juzi niliwaambia vitu vingi ambavyo tumevivaa sasa, ukiangalia ni vya kawaida. Haleluya. Haleluya. Anayeogopa muulize kwa nini unaogopa? Kama alisema nimependezwa na wewe, Mungu, ni lini nimekupendeza? Ni lini nimekupendeza? Kwenye Biblia kuna maombi mengi sana ambayo ukiangalia unaweza ukasema da, sistahili hata kuyaomba kwa sababu sifanani na haya maombi. Fungua Zaburi 1 mpaka 150 mwisho. Ni 150 eh? Haleluya. Fungua Biblia hiyo Zaburi, anza kusoma Zaburi 1 mpaka 150, alafu jitafute wewe. Alafu mwambie Mungu, nataka niupendeze moyo wako kama Daudi. Utaona wewe na Daudi hamfanani. Haleluya. Unahitaji kupona, yes. Unahitaji mafanikio, yes. Unahitaji kujenga, ndio. Nani ajengaye? Yesu Kristo. Nani aponyaye? Yesu Kristo. Lakini mnafanana? Mnafanana? Kuna namna mnalizembo pamoja, mnafanana. Kuna vitu gani ambavyo ukiviangalia viko sawa na yeye ama anavitambua na anavijua? Haipo. Haleluya. Haleluya. Safari ya wana wa Israeli haikuwa safari ngumu, ila machoni pao ilikuwa ni ngumu, kwa sababu hakuona kama ni watu wanaotakiwa kwenda Kanaani. Waliona kama ni watu ambao washazoea matatizo, washazoea kukaa Misri, kama ambavyo upo hapa. Unabarikiwa leo, lakini kesho unalalamika, kwa sababu ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo. Amen. Haleluya. Waliojaribu kukaa na mimi kwa muda mrefu sana, ambao wamebahatika kunijua, wanaweza wakawa na ushuhuda mkubwa kupitia mimi. Mimi ni mbishi, ni mbishi kweli kweli, na imani yangu inatokana na ubishi. Haleluya. Haleluya. Alichokuwa nakieleza mtumishi hapo ngapa nacheka, lakini mimi ni mbishi, na ubishi wangu uko hivi kwamba ninakutumikia Mungu ili ni la kwako. Kwa nini leo na mwanadamu? Kwa nini mwanadamu ahusike hapa? Haleluya. Lakini pia Mungu, wewe ndio unanifichulia mambo ya sirini. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo magumu na mazito kabisa ambayo yajui. Sasa Mungu, ni nini hapa? Kuna nini hapa? Kwa sababu unajua kwamba hata tembea yangu inatakiwa itembee kama yeye, kwa sababu namtumikia yeye, lazima nifanane kama Bwana wangu. Kwa hiyo nisipokusimama na imani, maana sina namna ambayo nampendeza Mungu. Unampendeza Mungu kwa lipi? Unataka kubarikiwa? Uko unanielewa vizuri? Haleluya. Uko unanielewa? Uko unanielewa? Nilishakwambia hapa ukija usije kwa ajili ya kupona. Kabla ya kupona sikiliza kwanza, afu ndo utapona. Jinsi unavyoendelea kusikiliza, sikio linapofunguka ndipo unaelewa kwamba hapa kumbe nilikuwa mjinga hapa. Hapa nilikuwa mjinga hapa. Natakiwa kupona zaidi. Haleluya. Haleluya. Yes, vile ulivyo lazima uangalie ndivyo Mungu alivyonijua. Ninapenda kuongozwa, Napenda kusikiliza kwanza watu wamefanikiwa hawajafanikiwa. Hivyo. Haleluya. Zaburi. Fungua Zaburi 29:11. Yes. Anasema Bwana atawapa watu wake nguvu. Sema nguvu. Sema nguvu. Yes. Sio nguvu ya kubeba vyuma. Sio nguvu ya kufanya kazi zako. Ni nguvu za rohoni. Bwana atawapa watu wake nguvu. Bwana atawabariki watu wake kwa amani. Wewe ni mtu wa nani? Wa nani? Halo? Wewe ni mtu wa nani? Mbona unaongea kana kwamba unaogopa? Maana yake una uhakika, si ndivyo? Umeona shida ambayo ya Kristo sasa hivi tulivyo? Yaani hata niko sababu niko nafundisha hapo, unasema nikiongea mwana wa Mungu hapo utasema ni uongo. Mimi kwa mimi najua ambayo moyoni mwako. Wewe ndio unayejua kwamba ni mwana wa Mungu au sio mwana wa Mungu. Haleluya. Bwana atawapa watu wake nguvu. Manake kama unaona una deserve kuitwa mtu wa Mungu, ndani yako kuna neno mwana wa Mungu, una deserve kwenda mbele za Mungu na kuomba Mungu akupe unachokihitaji. Una deserve. Unastahili kupewa, unastahili kumtukuza Mungu, unastahili kushuhudia, unastahili kufanyia mambo matendo makubwa, kwa sababu yeye ni wa miujiza, yeye ni wa matendo makubwa. Mungu sio madogo. Haleluya. Haleluya. Yes, kama ndani yako unaona kabisa kwamba mimi ni mtu wa Mungu ambaye Mungu amesema atanipa nguvu kama mtu wake, basi hapa nahitaji nguvu kweli. Nani ana nguvu hapa za kiroho? Jasusi la kiroho. Haleluya. Wengine mnafanya hivi. Hamna imani. Haleluya. Una nguvu, wanaingia nyumbani kwako usiku, una nguvu. Una nguvu, wanakusha chakula cha kichawi, una nguvu. Una nguvu, unaota majini mabo, una nguvu. Si ndivyo? Una nguvu, wanakuchukua. Angalia wenye nguvu waliposema. Elisha walipokuja akasema, sikiliza, acha na kufungua macho uone sisi ni jeshi la aina gani. Akamfungua kijakazi wake, akamwambia angalia. Akasema, oh, kumbe sisi tuna jeshi kuliko jeshi lao. Mwenye nguvu ana mamlaka ya kufanya chochote kwa muda wote, kwa sababu ana nguvu za Mungu. Ana mamlaka ya kutiisha na vikawa, kwa sababu ana nguvu za Mungu. Ukiona kuna nguvu za giza za kutawala, unakosa nguvu za Mungu ndani yako. Unatakiwa uvae nguvu za Mungu ndani yako, ndipo anze kutisha, ndipo anze kuzungumza. Vitu vitatokea tu kwa sababu una mamlaka hiyo. Haleluya. Akamwambia kapepo kama akasema, wewe kijana mdogo unatutesa, unatuhangaisha, lakini tutakupata tu. Maana kuna nguvu inawatesa. Achana vya mwili, huku ni kijana kadogo, lakini rohoni ni giant. Maana unatakiwa kuwa giant ndani yako ili uweze kufanya mambo. Hatimaye mzidi kuwa hodari. Vaeni silaha za Bwana. Ziko wapi silaha? Vaa ndani yako ili uwe giant. Usikubali kuonekana rohoni hivi ulivyo mwilini. Tofautisha mwili na roho. Roho iwe giant, mwili ubaki hivyo ulivyo, sababu ndivyo ulivyo hapo. Lakini rohoni uwe mtu sio kawaida. Hapo utaweza hata kwenda machoni pa watu, utazungumza, watakuelewa, watakusikia. Utaketi na wakuu watakusikia. Haleluya. Halo. Sasa hivi akitokea mheshimiwa rais hapa akakuchagua tukae pamoja tuongee, utakuwa unatetemeka hivi, kwa sababu hauna neema hiyo ya ukuu ndani yako. Hauna neema. Mungu niketie na wakuu. Hey. Labda mwenyekiti wa mtaa ndio unaweza kidogo, sababu unamjua akikuzengua unaweza ukamzengua na kidogo mnaendana, lakini sio hivyo, sio hivyo. Kuna vitu. Amen. Mimi nilikuwa naogopa polisi, nilikuwa namuogopa polisi, sitaki hata kumsikia na asinisogelee hata kwenye macho yangu.
Sasa nyumbani kwetu tulikuwa tuna nyumba pembeni pale, tunapangisha watu. Kwa wanakaa watu. Sasa by that time tulimpata mtu atukumpangisha. Ila sasa alikuwa anakaa kwa namna alipi pesa. Yeye alikaa kwamba atakuwa anafanya kazi kwenye shamba alafu ndo mshahara. Haleluya. Yaani yeye anatulipa kwa staili hiyo. Kwa anaingia shambani analima, lakini huko anakaa ndani ya nyumba. Chakula anatafuta. Haleluya. Na akakaa kama mwanafamilia. Lakini alikuwa na katabia ka kuiba. Ndizi mumo na kulima nyumbani mumo unakuta imekatwa. Ukiangalia sasa unajua uwezo ukafunga CCTV kamera kwenye shamba. Haleluya. Sasa akaja akaenda kuiba ambako shamba aliingiliwagi. Akaiba kule akapigwa. Alivyopigwa pigwa kweli kweli, akaletwa amebebwa hivyo hivyo alivyopigwa, akawekwa pale nyumbani. Sasa unajua mtu akifia sasa akifa pale ni kesi kubwa kweli kweli. Sasa mimi nilikuwa nimeenda mjini, nimerudi nyumbani nikakuta hayo mambo. Bibi nikaona kabisa ana shida, na waliompiga ni wanaume ambao wanaogopeka kijijini, wanaogopeka kweli kweli, yaani wanaogopeka, wanajulikana, mpiga inajulikana kabisa ameiba, na aliyempiga ni katibu pia, katibu pale kijijini pale ni katibu, sio katibu wa nini hivyo, wanajuana. Na mwenyekiti msaidizi na alikuwepo, na yeye akashiriki kupiga. Mwenyekiti ndio hasa kuwepo, lakini kumbe na alitoa piga hiyo jambazi. Alafu akabeba ni nusu mzoga wakaleta pale nyumbani. Nilikuwepo mimi, mdogo wangu na bibi watatu. Dada wa kazi alikuwa ametoka nadhani. Ilikuwa bado ni nani? Ule pale wakamnini sio akampa nini, akasimama simama miguu inavuja damu, fanyaje? Bibi akamwambia sasa wewe acha kuiba bwana, sio na nini, lakini sasa usije ukafia ndani. Nikatokea simu sehemu, naambia bwana muende polisi, mripoti hii kesi. Akija akafa huyu mtafungwa nyie. Dani wa kwenda polisi hayupo. Haleluya. Nilikuwa nina miaka 17 kama 18 hapo. Sasa imagine hiyo miaka hiyo. Nikachukua nusu mzoga wangu nikabebana naye kwenye gari huyo, maana ni unabazima pande gari kwenda polisi. Tukafika pale. Nilipofika nikakaa pale kwenye kiti, kwa kuna viti nje pale. Baadaye tukaingia polisi pale. Ehe, kijana vipi? Nikaanza kuwaelezea. Okay. Baba mmoja akaniambia, wewe unasoma la ngapi? Nikamwambia. Unasomea shule gani? Nikamwambia. Akasema okay. Babako yuko wapi? Akasema babangu alishakufa. Ah. Mama yako? Akasema alishakufa. Unakaa na nani? Nikasema nakaa na bibi. Bibi huyu sasa alimweka huyu hapa. Kwa hiyo anatusaidia kazi pale nyumbani. Akasema okay. Akasema akasema nimekupenda sana. Jinsi ninavyokuona bado ni mdogo sana. Hii kazi ngumu yule kuja kuingilia hii. Nikasema sasa mimi naomba haki itendeke. Tusaidie kwa sababu huyu mtu kapigwa, lakini kwa nini ameletwa nyumbani ili sisi tufungwe? Amin. Kwa nini ameletwa nyumbani? Kwa nini asingepigwa akaachwa huko huko? Kwa nini ameletwa nyumbani tuwe kama sisi ndo tumempiga? Nikasema, akasema sasa chukua wenzako sasa mrudi nyumbani, kesho saa 7 tutakuja. Nikasema sitoki. Sitoki hapa, nalala hapa hapa mpaka saa 7 kesho ndio tutaondoka wote. Lakini moyoni nikasema nataka na mimi nionekane mwamba kijijini, kama nimechukua polisi nimekuja nao. Haleluya. Polisi nikaongea nao, nikaongea nao, nikaongea nao, nikaongea nao. Akatokea mama mmoja akasema, sasa muda umeisha, sasa hivi hata gari alipo. Nikasema mama, sawa, kesho saa 7 ameshaniambia saa 7 ili gari litakuja, mimi nalala hapa hapa. Kwa sababu yule bibi yangu ana pressure, bibi yangu anaogopa, bibi yangu halali leo, ila bibi akiwaona atafurahi.
Atakuwa analala na mimi kumpoteza bibi yangu bado. Bwana, nikasikia simu inaitwa, bwana, si njoo, si nani nani nini. Nikaona gari limekuja, akasema pandeni. Nikamchukua mwenzangu, nikapumua. Tukaenda mpaka pale. Tufika pale, nikaenda mpaka moja moja kwa katibu kabisa pa. Alivyoona akashtuka. Habari vipi? Nikasema wasikilize hawa, nimewaleta. Maana nyinyi mmempiga mtu mmemleta nyumbani. Kwa nini mlimpigia hapa? Kwa nini mkamleta kule? Hebu nikaa nasikia ni polisi mmoja hapo. Haleluya. Vinatakiwa viwepo. Sikiliza. Mungu, ukiwa na Mungu ndani yako hautaogopa mabaya. Wewe utafaa kwa sababu Mungu yuko ndani yako. Sasa kama unaogopa polisi, utashinda kuogopa mchawi ambaye anakuja anashtuka ndani ya nyumba. Huyu anagonga mlango polisi ujue. Haleluya. Kuna vitu utaogopa shida, kwa sababu shida ikija ikikaa na nguvu kubwa lazima usikie moyo unalindima. Lazima uogope shida. Lakini ukiwa na Mungu anakuambia Bwana atawapa watu wake nguvu, watu wake nguvu. Hizi nguvu zikikujaa hautaogopa mabaya, hautaogopa chochote. Utaona unasonga mbele kwa sababu una nguvu, unakanyaga, unamiliki, unatawala, unatembea. Wewe utakuwa mtawala. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Yes, Esther akasema hapana. Siwezi kwenda mbele ya mfalme, sina nguvu. Siko nazo nguvu mpaka niingie maombi ili niende kwa mfalme kinyume na sheria. Maana aliona nakosa kitu. Alikuwa amezoea kula baga, pizza, vipulipuli vidogo vidogo vile vikachori alikuwa amezoea. Sasa anataka ajitoe, ajikane, ukane mwili wake na roho yake, afunga ombe ili sasa mbele ya mfalme. Kuketi na wakuu inatakiwa ufanane nao. Kuketi na pesa lazima ufanane nazo. Haleluya. Ukiona una shida nyingi jua unafanana nazo. Halo. Mmenielewa vizuri? Mchawi hawezi kukuroga kama ufanane anavyokuona. Anasema wakulima wamelima mgongoni mwangu. Maanake wameona kuna shamba la kupanda lakini lina magugu, acha walime kwanza ili wapande. Haleluya. Hey, hauwezi ukarogwa kama sio mtu kurogwa. Ndio maana ukitaka kujua mwenye nguvu akamwambia mchawi njoo. Njoo. Sababu anajua kama hautomgusa mtu, ana moto. Ana moto. Avingiriki. Huko nyumbani huko sehemu fulani hivi sitaji, sijui akajijua ni yeye. Kulikuwa kuna baba mmoja, wezi walienda kuiba. Walipokwenda kuiba wakabahatika wakaingia ndani ya geti. Yaani wanashuka tu pa ndani. Wakashangaa wakaogelea. Yaani ni maji wanaoga. Wakaogelea, wakaogelea mpaka asubuhi. Kulipokucha watu wanakuja, jamaa amechubuka na madamu, kumbe alikuwa na wenyewe wanaishi ni maji. Kumbe ni zile kokotokoto ndogo zile ndio kwa anafanya fanya hivi. Hey, yule jamaa alienda kwa mganga akachukua dawa akaipanda pale. Ukija unaona ni maji. Sasa imagine ako ka style yako. Alafu wewe unasema rapo shakatata, repo shakatata, unaota eti huko shimoni umefungwa kamba. Hai. Kajema moja kalimpa dawa, kadawa nikairizi tu, kachimbe mlangoni pale uweke. Wewe uko ribosha tatata, reposha kata, anenaye kwa lugha, aneni kwa lugha yake mwenyewe. Usema na Mungu. Hii ni lugha ya Mungu, hata malaika hawajui. Ukarababa, ya baba baba, ya baba, kumbe huko naomba shetani njoo kwangu, mimi ni wa kwako, njoo nimiliki sasa. Wewe hujui. Wewe hujui. Ongea kwa Kiswahili, omba kwa Kiswahili, maneno yanaeleweka yakupe nguvu. Amen. Haleluya. Watu tumekosa ukamilifu, hatuna ukamilifu tena, hauko ndani yetu. Mambo ni mazito ambayo yanatufunga. Unavyojitazama ndivyo ulivyo. Nimeandika aunavyo mtu wapi ndivyo afanye nini, ndivyo alivyo. Unavyojiona mzembe ndivyo ulivyo. Mimi siwezi, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, hautobadilika. Mimi siwezi kuomba, ndivyo ulivyo, hauwezi ukaomba, ndivyo ulivyo. Mimi naogopa watu, ndivyo ulivyo, yaani ndivyo ulivyo.
Lakini Mungu hakukuumba hivyo. Ukiwa unatembea usitembee kama Nathan, tembea kama Mungu. Ukiwa unatembea usitembee kama Teddy, tembea kama Mungu. Kwa hiyo usitembee kama, tembea kama Mungu, kwa sababu wewe haujaumbwa kwa miti, umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Ukiwa unatembea mimi ni kama Mungu, mimi ni kama Mungu. Katika Mungu mimi ni Mungu mdogo. Sisi tu miungu, yeye ni Mungu. Haleluya. Tembea hivyo. Baba, natembea, natoka nyumbani kwangu. Kama unavyomiliki na mimi ni mmiliki mmoja wapo. Kama unavyotaka mimi ni mtaalamu mmoja wapo. Natembea kabisa, sitakosa kuongea nikaeleweka. Ulivyonena ukanena. Mungu alisema, alimwambia Nuhu, tengeneza safina, maana mimi hapa sitaki tena kuendelea kuangalia hawa watu. Safina tengeneza, nifanye kazi yangu. Alisema Mungu. Haleluya. Na aliposema akafanya. Simple. Kumbe Mungu akisema anafanya nini? Na wewe ukisema unatakiwa ufanye nini? Ufanye. Natamani. Mungu hajasema natamani. Mungu anasema nataka. Haleluya. Natamani kununua gari. Unaposema natamani, maana yake hauna uwezo. Ila unaishi kwenye kuangalia ambao wana magari na unataka kuwa kama wao. Usiwe kama wao, kuwa kama Mungu ambaye ana uwezo wa chochote akitaka. Haleluya. Haleluya. Mwakani naoa. Sio mwakani natamani kuoa. Hautoa kwa sababu unatamani. Anayetaka ndiye anayefanya. Anayetamani anaanza kuangalia mazingira anasemaje. Haleluya. Nasikia kufunga, funga. Sio natamani nifunge. Ukisema natamani nifunge, maana yake ni akili zako. Halo? Haleluya. Oh, mimi siwezi, unajua hakuna mwanadamu aliyekamilika. Hiyo ni ya kwako. Mungu anaongoza wakamilifu. Samueli wa pili 22:33. Haleluya. Mungu anaongoza wakamilifu. Hawaongozi watu walio ambao wamepotea potea. Unatakiwa wewe ujitambue kabisa, uelewe mziki ulionao. Asema Mungu ndiye ngome yangu yenye nguvu, naye huwaongoza wakamilifu katika njia yake. Nani ni mtu mkamilifu? Ambaye anatembea na Mungu wakati wote, ambaye anaishi na Mungu wakati wote, ambaye anazungumza na Mungu wakati wote, ambaye anaelewa majira. Haya ni majira aina gani? Sitaki kuzungumza, natakiwa kufanya meditation. Haya ni majira aina gani? Natakiwa kuomba. Ni majira ya kusali, ni majira ya kufunga, ni majira ya kuimba, ni majira ya kukaa, ni majira ya kupanda, ni majira ya kuvuna, ni majira ya kupita. Huyu ni mtu mkamilifu, hatalalamika kwamba Mungu mpaka lini? Hii ni mpaka lini? Anajua ni majira yangu hapa. Hii ni njia natakiwa nifike kule, lakini hapa natoka Tigo naenda Voda, siwezi kwenda kawaida, nitapata consequences lazima zipatikane hapa. Uko na mimi? Tuko pamoja? Haleluya. Mungu ni Mungu wa viwango. Mungu ni Mungu wa maagano kama tulivyosikia. Mungu ni Mungu wa ahadi. Mungu ni Mungu wa kutimiza. Haleluya. Napenda sana. Napenda sana. Sometimes watu wakikutazama wanakuonaje? Amina. Kuna siku moja na mtu aliniambia nimkope 200,000. Nikamwambia kwa sasa sina, na mambo mengi sana yanahitaji hela. Kwa hiyo nahitaji nikamilisha ya mambo, kwa hiyo sitoweza kukusaidia. Akanambia, Apostle, wewe ukosi 200,000 ya kunipa, wewe una hela sana. Moyoni nilicheka na nikamwambia Mungu asante, hata la angalau wananiona ninazo. Wewe wanakuonaje? Hauna. Wanakuona umeisha, wanakuona umekauka. Kwa aunavyo mtu ndani yake, nafsi yake ndivyo alivyo. Sasa bahati mbaya imeenda mpaka Ukubwa wanakuona wengine sasa ndani yako wanakuona jinsi ulivyo unavyo. Mungu sio kawaida na wewe sio kawaida. Kama Mungu aishivyo na mimi naishi hivyo hivyo. Bwana Mungu ni Mungu wa vita. Ni Mungu ambaye hapendi kushindwa, ni anapambana ili kuhakikisha kusudi linatimia, kuhakikisha hakuna kinachopungua hapa duniani. Kwa nini mimi nipunguzwe na mwanadamu? Kwa nini nipunguzwe na sheria? Lazima nahitaji kukamilika nikiwa ndani ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Wewe ni mtu aina gani? Anza kuwaza nao. Wewe unayesinzia, anza kuwaza nao. Wewe ambao unaona mambo yamekuwa magumu, anza kuwaza nao. Unataka nini? Mungu anakuonaje? Mungu anakusikiaje? Kama kuna mtu ana imani hapa, apokee uponyaji kabla hata hajaguswa hapa. Sasa hivi apokee uponyaji. Apokee kusikia now I'm done. Niko sawa, niko sawa. Anza kusema niko sawa, niko sawa. Siumwi tena, sirogwi tena, niko sawa. Haleluya. Wafanya watumishi wake kuwa nini? Miali ya moto. Kwa kumbe watumishi wa Mungu ni miali ya nini? Alafu Mungu ni nini? Ni moto. Sasa Mungu ni moto ulao na sisi ni miali ya moto. Lakini ndani ya miali ya moto kuna moto unaochoma na kuteketeza. Haleluya. Na ndio maana leo nikamwambia shika mkono wangu, kama uko sawa unaenda chini. Why? Kuna moto. Haleluya. Ukija vibaya, ukinikuta hapa nimesimama, unaenda chini kwa sababu kuna serikali mbili ziko tofauti. Hii serikali ambayo inakuangusha itafute, uipate ili usimame nayo. Haleluya. Haleluya. Yes. Kuna vitu lazima tuanze kupambana. Maisha ambayo tunayaishi ni maisha ya utumwa. Angalia maisha ambayo unaishi. Ni maisha ambayo yanakupa maswali mengi. Nitakula nini kesho? Nitaishije mimi? Nitafanyaje mimi? Mbona sina kazi? Mbona nimeshindwa? Mbona kama ndoa sina? Mbona kama yani, kuna vitu vingi unajipa maswali. Ukianza kuwaza hivi, ukianza kugundua huko hapo, ujue kuna utumwa ambao uko nao. Kuna utumwa ambao uko nao. Lakini Mungu hajatuumba tuishi gerezani. Ametupa nafasi ya kuwa huru kwa ajili yake na kutimiza mapenzi yake. Haleluya. Haleluya. Asema maana ni nani aliye Mungu ila Bwana? Ni nani aliye mwamba ila Mungu wetu? Kama ume Mungu ni Mungu, ni mwamba. Haleluya. Ni nini? Ni mwamba. Siku moja nilikuwa naombea mtu. Wakati namwombea mtu akawa amepagawa mapepo, nikamwombea afu akawa free. Alipokuwa free, Mungu akaniambia kuna kazi nampa, atakuwa busy siku 7 nikimfundisha mambo ambayo anatakiwa kuyafanya, alafu mwisho nitampa taji siku 7. Nikamwambia kuanzia kesho hautokuwa na amani, hautokuwa na amani. Amani itapotea kwako na utatafuta, utaishi kama dunia imekuwa nzito juu yako, lakini usife moyo, kuna kazi inafanyika rohoni. Amen. Akasema.
Anatembea, anatembea afiki, anatembea afiki, akiamka amechoka, amechoka, akiamka amechoka, lakini akiamka anaamka na amani kubwa sana. Alikuwa anaumwa, lakini akashangaa ule ugonjwa unamtoka, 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 unamtoka. Siku ya sita akafika, yani siku ya tano, yes, ya tano akafika sehemu ni mlima, lakini kwenye mlima kuna njia. Ile njia ni ngumu sana kuipanda, lakini akawa anashangaa anaipanda kana kwamba sio yeye, anaona kuna nguvu. Siku ya sita anaona bado aoni mwisho anakokwenda mlima ule. Akaona malaika wamemkamata, wamekuja na mabawa wakambeba hivi. Kwa hiyo walipombeba yeye akawa anatembelea miguu tu, ila huku agusi. Ni mlima unapandwa. Akapanda. Alipofika mbele, baada ya kuwa ametua kabisa kule juu kileleni, akaona ni eneo zuri sana, sio la kawaida. Eneo zuri sana, sio la kawaida, kubwa, ni zuri, linapendeza. Ulishawahi kuona Dubai usiku ikiwa inawaka? Tanzania tuiache. Ushawahi kuona Dubai ikiwa inawaka usiku? Ilikuwa ni mji zaidi ya Dubai, una magorofa mengi sana. Akaingia ndani ya mji mkubwa, akaona watu wamevaa nguo nyeupe nyeupe nyeupe, wako bize, wako bize kweli kweli, bize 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 bize, lakini wao wote wamebeba Biblia wote. Akakutana na mtu akamwambia unaenda wapi? Akasema sijui napokwenda, lakini mimi ninaenda na hii njia, nimeambiwa nisipinde, nenda na hii njia. Akamwambia hapana, uje huku, uje huku. Wakati anasikiliza anasikiliza, akanatamani kwenda huku, akatokea malaika akampiga kofi huyu mtu alikuwa anataka ampeleke, akamwambia nenda na hii njia. Haleluya, nenda na hii njia. Sikiliza kwa makini. Baadaye akaendelea na safari. Sasa akafika sehemu kwa mbele, anaona ni uwanja mkubwa, lakini umependeza, nyasi za kijani nzuri sana. Alafu aliposogelea akaona mbele kuna watu wengi sana, ni kama kanisa, watu wanaimba wanashangilia, wanaimba wanashangilia, shangilia. Hiyo ni siku ya mwisho ya saba hiyo. Alipofika pale mbele akanikuta sasa mimi ndo niko naongoza ile ibada. Akashangaa, akajiuliza, akasema, by the time nilikuwa sija hata kuitwa apostle, nilikuwa bado ni mtumishi wa Mungu, sio pastor, ni mtumishi wa Mungu. Haleluya. Sio pastor wala sio apostle, ni mtumishi wa Bwana. Ehe. Sasa akanikuta akasema, akajiuliza huku kumbe yuko huku, mbona nilimwacha kule? Malaika akaja akasema, huyu anafanyaga kazi hapa hapa hapa, ndo pa kwake hapa, na hapa ndipo utapewa taji hapa hapa. Amina. Wakati anashangaa shangaa, wakashuka malaika. Anasema waliposhuka malaika wakaleta taji wakaliweka mikononi mwangu, wakasema sasa kazi imeisha, unaweza ukafanya ambacho kinatakiwa kufanyika. Akashangaa watu hawapo tena pale, yuko yeye na mimi. Na mimi nikamwambia sasa, kuanzia leo wewe ni mwanangu na tutakuwa pamoja na hautaumwa tena. Haleluya. Afu akasema, nikamvalisha taji lile. Akashtuka. Aliposhtuka akanagusa mbavu zinazouma, asikii maumivu tena, anasikia amepona. Alikuwa na shida ya kwenye kiuno, afanye hivi, anaona kiuno kiko vizuri sana. Akana shangaa. Baada ya pale akashangaa na akamatwa nguvu ya maombi. Aliomba siku nzima. Halo? Siku nzima. Anakwambia Nilipokuwa nalala saa 2 lazima nilale, nitaota ndoto mpaka asubuhi, siamki. Na ndoto yangu ni kutembea tu. Amina. Anaamka miguu kabisa, usikia kabisa mtu alikuwa anatembea. Akanifuata sasa. Alikuwa ananiambia, mimi namwambia, lakini mimi nilikuwa nishaona safari, naiona safari. Na mimi nikamwambia kazi ya Mungu acha iendelee. Asema nachoka. Nachoka. Nikasema usichoke. Umesikia? Asema hivi nini? Nachoka. Sikiliza, unachokitaka kinatafutwa kwa nguvu. Haleluya. Kwa nguvu. Ukikitafuta kwa ulegevu ukipate. Kila kitu unachokitaka ni kwa nguvu. Mungu wetu ni wa nguvu. Na amethibitisha na amesema. Na akasema hivi, uwezi, mwenye nguvu hawezi kuingia ndani yako na wewe ukaona nguvu ukapigana naye. Haleluya. Unahitaji kuwa na nguvu ili upambane na mwenye nguvu uweze kumiliki vitu vyako. Haleluya. Haleluya. Tangia hapo alielewa mfumo na mpaka leo anaomba, anapambana, anapambana, ana nguvu za Mungu, ana nguvu za Mungu. Wewe ni mkamilifu wa wapi? Kwa nini? Mungu ndiye ngome yangu yenye nguvu. Kwa nini una nguvu? Kwa nini umekubali kuwa mdhaifu kama wengine? Kwa nini unakubali mimi hapa siwezi hiki, mimi hapa siwezi kwenda pale, mimi hapa siwezi kuhubiri? Yaani nasikiaga aibu, naogopa watu. Walikuumba wao. Yaani mimi naona wewe ni mtumishi wa Mungu. Mimi siwezi. Tuachie nyie. Wewe unataka kuwa mama bora, si ndivyo? Unataka uzae 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wakwambia mama ameupiga mwingi. Njoo upige mwingi ambako Mungu amekuitia. Hiyo ni kazi ya kila mmoja kuzaa. Haleluya. Haleluya. Oh, mimi hapa yani kazi ya bodaboda siwezi, naogopa ajali. Nani kwambia kama bodaboda wanakufa? Nani kwambia? Haleluya. Mimi hapa siwezi kulima, kwanza sifanani kulima. Unafanania nini? Unafanania nini? Sikiliza. Hata wanaomba mbona unafanana, wamepambana kufika. Kuna watu wamemwaga damu. Kuna watu walienda Bagamoyo, wamechinja. Kuna watu wamemwaga. Sio sungura. Sio sungura, sungura akupi agano zuri. Wamepiga. Hey, kuna watoto wanatoka pale. Mama mmoja anajifunga, mtu anakufa pale pale. Kumbe kachukua pale pale. Alafu anasema mimi hapa, mimi siwezi, siwezi. Mimi sitaki, sitaki, sitaki. Sikiliza, utakufa mgumba wewe. Utakufa una kazi. Eti shangaza alinoga. Alikuroga. Haleluya. Sikiliza. Na yaweza mambo yote katika yani tia nini? Nguvu. Kila kitu kinawezekana. Ukuta mdada yupo amejipamba. Amejipamba kabisa. Amefanya nini? Amejipamba. Ni anajipenda. Usikia hata kaharufu ka mwili, unasikia harufu ya mbinguni, sijui. Si, ni harufu fulani hivi. Unasema wow. Hey. Haleluya. Hajipamba kabisa. Na ni mtu ndani ya watu. Kumbe ni mzimu ndani ya watu. Usiku akilala usiku ni mkubwa. Lakini yupo anaishi. Ukimwambia vipi kutafuta pesa, yeye hajui kutafuta, anajua kupewa. Hajawahi kuwaza. Hajawahi kuwaza. Anaamini kabisa Mungu amempa kiuno, lazima akitumie hicho kiuno ndio kimpe pesa. Anaamini ndipo hapo akili zake zimeenda pale. Anaamini pale. Anaamini ndio maisha hayo. Haleluya. Jasho likutoke, tafuta mpaka upate. Kama ni kanisa, omba mpaka one vinaenda. Kama ni nyumba, omba mpaka itulie.
Tafuta. Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Yes. Narudia tena, tafuta mpaka ufanye nini? Mpaka upate. Tafuta mpaka upate. Dunia hii inakudanganya. Hivi vyote vinadanganya danganya sana. Hao watu wanaokusifia wanakudanganya sana. Wanaokuambia wewe mzuri ndio ukaona kwamba hufai kulima. Walikudanganya sana. Lima. Hauto katika mikono, lima. Haleluya. Hey. Hivi kuna winga wa kike? Kuna mawinga wa kike? Hivi mawinga mnawajua eh? Hamwajui mawinga? Yaani ukienda Kariakoo unataka mzigo sufuria kama 10. Na unaenda dukani kuzipata ni shilingi 500,000, sufuria kama 10. Alafu kuna yule anakwambia leta 300,000 hapo. Anakwenda anachukua sufuria hizo ambazo ungenunua 500,000 anakuletea mzigo. Hao ndio mawinga. Yaani wenyewe wao na maduka ni ndugu. Ndio mawinga. Yaani wana simplify, tunasema hivyo. Yaani kazi inakuwa rahisi. Kariakoo ukienda hautumii nguvu nyingi sana. Asa kuna mawinga wa kike. Ile kazi ni ngumu. Anatoka mtaa wa Kongo anaenda wapi? Mtaa wapi? Nataka Kariakoo yenyewe sijui. Haleluya. Najua Kongo na Msimbazi. Wengine sijui fire. Hapo ndio nimemaliza. Kuna okay, kutoka Kongo mtaa wapi huko mbali na Kongo? Nyamwezi. Gerezani. Kongo na gerezani ni mbali pale. Pana kaumbali kidogo. Alafu jua leo limewaka linachoma kweli kweli. Alafu winga ndo anaenda mwanamke. Alafu unamkuta ni mdada, sio mdada poa, ni mdada ambaye ana akili zake, unasema yes. Unajua kwamba huyu dada huyu jembe hili. Alafu unakuta mdada yupo tu amekaa. Mimi nampenda Yesu. Atatenda, atatenda. Yesu hatendi hivi hivi. Haleluya. Yesu hatendi hivi hivi. Kuomba kwenyewe ukiomba, alafu anakuja baba niombee. Hey, unamesha kichwa kabisa nikuombe. Kuomba kwenyewe mashati. Laiti sasa chagua moja kwamba naomba ili Mungu aseme na mimi nijue nataka afanye nini. Ndoa shida. Haleluya. Kuna vitu ushindwe na vionekane kweli unashindwa kwa sababu unahitaji msaada wa kiroho. Lakini vitu vingine usishinde kwa sababu umekosa cha kufanya. Isiwe ni akili na kuponza, isiwe ni mazingira na kuponza. Wakati mimi naingia da, nilikuwa tozi. Tozi kweli kweli. Kidogo mimi nilikuwa natarajia, nilikuwa ndo matarajio yangu kutoboa sikio, masikio, nilikuwa ndo matarajio yangu. Kidogo nilikuwa nataka nichole tatu ya simba hapa mgongoni. Kidogo. Kidogo. Nilikuwa matarajio yangu mimi niwe Diamond namba 2 au namba 1 Tanzania. Nimshusha mpaka Platinum, nimshushe chini. Nianze kucheza, yani niruke kama Wahindi. Na ilikuwa ni matarajio yangu. Na nilikuwa naamini kabisa mimi lazima nitoboe. Lazima nije kuja kuwa msanii mkubwa Afrika Mashariki na Afrika. Nilikuwa na ndoto. Sema haijafa. Hapa kwenye kitengo hiki ndio naipeleka sasa ya kwenda. Nimetoka Bukoba, nimekaa kwenye basi, najua na kwenda kutoboa. Nimekaa kwenye basi. Wakati tulipata ajali, gari ilibinuka, ilienda hivi ikalala afu ikarudi. Ikaenda tena mara 4, ikakaa sawa. Nikajua kwamba Mungu ananipigania, nina ndoto ya kwenda kwa msanii mkubwa. Nimefika Dar, nilishuka pale Ubungo, hapo Ubungo ndio kwa stand ipo. Niliposhuka ndo naingia Dar. Mama mkubwa wangu sasa hivi ni marehemu. Akanipokea. Tukatoka pale tukaelekea Buguruni. Ndio nilifikia Buguruni pale. Kakaa. Baada ya kufika nikaa nimetulia kidogo. Nikatoka pale nyumbani kwa mama mkubwa nikatembea tembea kidogo. Na naweka alama kwenye nyumba nisije nikapotea.
Nikatembea nikafika hivi, baadaye nikarudi. Haleluya. Jinsi nilivyokuwa nategemea sivyo ambavyo ilikuwa, na haijai kuwa mpaka leo. Mpaka leo. Siku nilipoona mimi hapa nauza vipodozi, haikuwahi kuwa katika ndoto yangu. Nilikuwa nawaza ni stage ya kweso nitakanyaga kwenye pesa, kwenye maisha mazuri. Sikuwahi kujua kwamba kumbe ukitaka mafanikio kuna jasho. Ukitaka mafanikio kupitia Mungu kuna kufunga, kuna kuomba na kuna kuvumilia. Sikuwahi kujua. Haleluya. Nilipoona nimeingia kwenye kuuza vipodozi, ni kazi ngumu. Unauza, niko nauza vipodozi vyenyewe ni bei. Kwa sababu ukiuza wanawake wa Buguruni Mbagala wanapenda vipodozi vya 2000. Kwa kimpekea cha 15,000 haiwezekani. Na ukienda ni kwa sababu mpaka nikajifunza, nikaingia darasani kujifunza kwamba hiki kinafanya nini, ukiwa na chunusi upate mafuta haya hivi na hivi. Usione mimi sifanyagi, lakini kuna karimu nilikuwa nako, nilikuwa navijua. Sikuwahi kutamani siwahi kwanza nitajifunza kwamba mwanamke akiwa na chunusi kama ngozi iko imekauka, si fanye fanye, sikuwahi kuwaza. Haleluya. Sikuwahi kuwaza kwa maisha yangu kwamba nitakuja kuishi na suruali mbili kwa mwaka mzima. Sikuwahi kuwaza. Haleluya. Sikuwahi kuwaza. Sikuwahi kuwaza kwamba nitavaa kiatu chekundu kigeuke kiwe nyeupe. Sikuwahi kuwaza. Chekundu kikageuka. Dadangu alinuliaga. Aliwa kiatu akaniletea kiatu ni kama sneakers fulani hivi. Navaa napendeza ndugu, kikawa cheupe kutoka nyekundu. Hamwezi mkaelewa. Sikuwahi kuwaza. Amen. Sikuwahi kuwaza. Na nilikuwa nasemaga mimi siwezi kufanya hivi kazi vya ajabu. Na una watu nikisema siwezi. Mimi jembe nimelikimbia nyumbani, sitaki kulima. Wakiingia kulima naingia kupika chai. Nilikimbia vyote, sikutaka hata kulima. Na ndio maana hata mikono yangu haikuwa na sugu. Nilikuwa najua kuchenja kuni tu peke yake. Jamaa akanishangaa na yeye. Haleluya. Iliyokuja kunitoa ufahamu na akili nilipokuwa Tingo. Si ndio sime konda wa haya magari, marori, mafuso haya. Nilihisi kwamba nimepewa gari mimi niwe mwangalizi na driver, kumbe likiharibika mimi ndo niingie kuchukua. Hey, kumbe nikiharibika mimi ndo nishike maoili, nafika nyumbani kucha hivi. Siku moja gari imeharibika na inatakiwa tairi, kwa hiyo Excel unatoa Excel ile. Kwa hiyo tumeenda pale Mwenge kwa fundi, tumelipeleka gari. Dereva akasema fungua sasa. Nikaenda kachukua sima ndio inaitwa maspana sima ni gani? Nikachukua kacha, kanyaga kanyaga nikafungua. Nilipofungua nikachukua Excel ile nikaitoa. Baada ya kuitoa fundi anakuja akasema muda ushaisha, ifunge tu, mtaileta kesho au ilale hapa. Dereva hataki hata kushika oili. Mimi hapa alama ndio imepotea sasa hivi. Akasema turudishe, nikachukua seli. Wakati naipeleka ikanivuta kidole, lazima kidogo kikatike kidole. Nikasema ai, nirudi nyumbani dole nakiweka huku, navuta mkono ili angalau damu na huku isimame nipate nani. Hapo nilikuwa nimeingia mimi, tunaingia chimbo saa 9 usiku. Halafu nikasema ni mimi kweli. Baada ya hapo nikajiambia nikasema kuanzia leo sibagui kazi, tafanya kazi mpaka nitoboe, mpaka nitoboe. Na nilikuwa nishakuwa mlokole. Nishakuwa mlokole. Mlokole, ukiwa mlokole uwe na akili. Walokole wengi akili zimefyatuka. Walokole wengi ndio mtakatifu. Walokole wengi ni Mungu tu Yesu. Sikiliza, viji hivi hivi. Toa na miguu yako mikono yako ndio kafanye kazi. Haleluya. Hey, yani ilikuwa sio kawaida. Nilipotoka pale nilikuwa na akili. Mimi nikanyoa upara. Kichwa changu kilivyo na mafiga matatu, unakiona kabisa kilivyo.
Napiga para ndugu yangu na mpaka na wananikimbia sema sio yeye. Haleluya. Na ndio maana nilipogundua kwamba mimi ili nifanikiwe ni maombi, sichezei maombi. Sasa najua kabisa kwamba nikibweteka taingia tena kule. Kwa lazima nipambane na maombi. Oh, hey, apostle umependeza. Sikiliza, sio kupendeza hiki. Kuna gharama. Kuna gharama. Kuna gharama. Hey, unanukia, kuna gharama. Haleluya. Kuna gharama. Kuwa na kanisa kama hili kuna gharama. Si haviji bure. Kuna gharama. Lazima ujitoe mwamba. Haleluya. Kuna gharama lazima utoe. Baraka. Lazima utoe. Huyu ufikie ulimpata Elisa hivi hivi, ni gharama. Hey, ulihangaika, haukutulia. Ulihangaika kumpata Elisa. Elisa naye alikuwa sehemu naye yupo, amekaa kaa ile kama kuna mtu kama Baraka. Na inawezekana ulikuwa unaendesha bodaboda. Ukapita. Umeona? Ukafanya biashara. Anahangaika kufanya biashara, akampata cha maisha. Uko naomba Mungu nijalie mume, nijalie mke. Uko na mama yako mnakanga vitumbua. Haji. Toka. Mwambie mama yako kaanga vitumbua ushanizaa. Nataka mimi nizae wa kwangu. Mimi mama natoka, natoka. Natoka. Baba natoka nyumbani kwa jina la Yesu. Repoto ko shakata. Hey, natoka hapa baba. Nikifika makumbusho sijamuona. Mimi na wewe. Haleluya. Samani Brandina, unisamee nitatoa mfano wako. Brandina alisema hivi, mimi siitwi. Yaani hata kuniita hawaniiti. Sijui hawanioni. Sijui sionekani. Mimi nikaanza kuwaza, kwa nini haonekani? Kwa nini hawamuiti? Ninavyojua wanaume, nikamwangalia mbona hana kasoro? Sasa kwa nini? Hey, mtoto mzuri. Haleluya. Mbona haitwi sasa? Kuna shida gani? Nikapiga maombi nikasema Yesu amefunikwa na kifuniko. Haleluya. Sasa mimi hapa baada ya kuwa nimefanywa maombi, ningekuwa Blandina. Naanza kwanza na testi mitambo. Yo, nimefanya kazi. Natoka Tegeta, piga mpaka posta. Na nikifika sehemu natoka kwenye dada nashuka natembea. Na nenda naomba Mungu, nilikuwa sionekane, anza fanya kazi. Nionekane kwa jina la Yesu. Nionekane kwa jina la Yesu. Hey! Haleluya. Haleluya. Fanya kazi. Sio nataka ndoa. Sio nataka ndoa. Ukija kanisa kwetu kuna wanaume wangapi? Watatu si wanne. Kuna kuoa hapa? Hakuna. Nenda ukule. Hakuna kuoa hapa. Paul mwenyewe ndo hajaoa. Sapona bwana naweza waendani. Haleluya. Haleluya. Yes. Kuna vitu lazima ufanye. Ufanye na Mungu aone kabisa. Aone kabisa kuna juhudi. Haleluya. Kuna nini? Kuna juhudi. Usikae kwa ulegevu. Amen. Usikae kwa nini? Kwa ulegevu inatosha. Usikae kwa ulegevu.